Nakaa chini naangalia hii maneno venye zinaendelea. Nakosa maneno, nakosa words ya kusema kwa hii case. So jana niliona vituko ambavyo zilifanyika pale kwa Senior Dave na usiku. Hiyo hata sikuongelelea, manake nilikuwa nimechoka. I was very very tired, confused and I was fucking very tired. So nilikaa chini nikaangalia hii maneno venye ilienda, nikasema huyu Senior Dave hasira yake saa zingine ina Senior Dave sometimes hasira zake zinasaidia. Kwa sababu gani? Imagine hii hasira ya Dave ndio iliweka wakatoroka pale. Manake yule mama alikuwa mama ambayo amekaa sana. Mama mzee ambayo alikaa sana bila kupata mwanaume katikati ya mguu zake. Ndio maana uliona yule mama alikuwa na ile behaviors. Na hiyo shetani iliingia kwa roho yake. Na yeye ndiye alikuwa anakontroliwa na madevil. Yeye ndiye mpe mtoto kigongo aenda pige dogi. Mpe kigongo. Kigongo. So huyu mama alikuwa na amejaa na roho za kichafi, ya kichawi. Na unajua mimi nilikaa chini nikajiuliza kama huyu mama anasema ametumia hela yake. Na huku anakatalia Joshua hadi Joshua akatumia nguvu zake zote za kiume. Ametumia nguvu za kiume kupigana na huyu gaidi, kupigana na yule mama ili atoke kwa mlango. Hapa nikasema, kumbe sio kila kitu sio maombi. Akaruhusa Pastor Joshua huko, nikasema hapa hataweza tu. Dave yeye ni nani? Mimi hata sikuona Dave amefanya vibaya, lakini kuna places zingine Dave wanga anasaidia sana. Let me tell you. Without Dave, yule mama angeleta drama pale hata mungetoka pale. Lakini kwa sababu sina Dave ni mtu ambaye ako wise, hata Fred amempenda sana venye wanga anafanya kazi zake. So Dave, pongezi. Pongezi, you did a good job. Ya kubomoa, hata mungempiga risasi akufe huko. Saa hii I don't spare anybody. I don't spare anyone. Hadi ile siku nitaona Bravo amekufa. Bravo na Champe na huyo anko yako. Nyinyi ni watu hafai kuishi. Remember saa hii Bravo, he has already transported. He has transported Charles and Ibrahim. They are nowhere to be seen. Na ameshajua ni hao hao tu, ndio maana Senior Dave and his team wametoka Kenya kufuata.
Hata kwa maombi hiyo vita itatoka.
Na
Hakuna siri mbele ya Mwenyezi Mungu. Maombi yake mahali wako kule, nguvu za Mungu itaingia. Mimi nina imani na tumaini wote watapatikana, kwa sababu amejua sasa wanakuja nini, anapeleka hiyo maneno hivi. Ombeni pia nyinyi, ombeni, hiyo kiti iko karibu kuisha kabisa kabisa.
Mimi nataka Bravo akufe. Mimi ombi langu ni I need Bravo to die. Hakuna mambo sijui anaokolewa. Hata kuna uwezekano. Hata nyinyi ile siku mungewacha yule mzee Abdalla akikufa. Kama amekufa. Remember kama yule ni Abdalla na mjafika kwa huyu Uncle Champe, na mjafika kwa Mavingumu. How do you expect these things? How do you expect these things? How? Unaona aje? How do you find it then? If I'm not wrong. Unaziona aje? So, let me tell you something here. Let me tell you something here.
Ambayo saa zingine najua watu wengi walikemea Dave sana. Oh, Dave umefanya vibaya, oh, umefanya nini, oh, usingefanya hiyo, oh. Lakini according to me, Dave alifanya kazi safi. That's according to me. Alifanya kazi safi. Kitu Dave ameogopa, hatakangi kusema support. Lakini hiyo kazi hata sisi tunaiona ni kazi ambayo inataka pesa. Hiyo mission inataka a lot of money. Sio mission hivi hivi venye mnaangalia. It needs a lot of money. Hiyo mission inataka pesa mingi. So there is no need of Senior Dave akuje aanze kuombaomba. Mnafaa mnamsupport tu where it is necessary. So you people just need to support Senior Dave bwana. Support that guy. Support that guy. Hakuna haja muendene hivi muende hivi. Hata mimi namsupport na tutamsupport hadi apate haki yake, na hadi Ibrahim apatikane, Charles apatikane, hadi Champea kufe, Elvis apatikane. Otherwise, my good friends, I don't have much to say, lakini let's just continue praying for these people because we all know that Dave is going to win this war. Usiende mbali na kuja na maombi episode 5.